Hope so mzee, mkwanja wako tayari uko nao. Mkwanja tayari umeshafika mzee.
Yeah, of course.
So vijana wanasema kituo kinachofuata nini kinafuata mzee? Tunanunua gari, tunajenga nyumba, tunafanya project gani mzee? Kwa sababu by the way, mkwanja mrefu kama huo, you should have the plans, au labda ziko under carpet.
Kushindana Bongo Star Search, focus yangu kubwa ilikuwa ni ile platform ya kwanza exposure.
Yeah, okay. Okay, yeah. Yeah, okay.
Sikuwaga na plan ile kwamba nikipata sasa nikishashinda nitafanya hivi na hivi.
Tafanya hivi, tufanye hivi, yeah.
Ya, kwa sababu inakuwa sio vizuri kupangia mahesabu hela ambayo hauna mkononi.
Okay. Yeah, of course. Yeah.
Kwa so far nilikuwa sina mpango direct kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi, lakini nilikuwa naamini kama nitashinda lazima nitakuwa na mpango, lazima nitatulia nipate mpango fulani wa kufanya hivi na hivi.
Hivi na hivi na hivi. Utapata kitu cha kufanya. Okay.
And hela ipo, of course ipo.
Yeah, okay. Ah, that's nice.
Yani sio ya kuongea sana hela, ni kwamba mpaka saizi hata si hiyo account sijai draw mpaka leo, mpaka leo
Yeah. Hujadraw mpaka leo. Okay. Unatuliza kidogo akili ikae vizuri mzee.
yeah, niwaze kwamba nifanye hivi na hivi, bado it will take me some time, I know.
Unaweza ukanunua mikate ukajaza nyumba nzima.
Mandazi au si?
Ah, maandazi ukajaza.
Mandazi ya 200,000.
Alafu ukawa unakula, ukawa unakunywa soda, afu hapo una tikiti. Alafu hapo una furu sana umezichanganya zote kwa pamoja. Sometimes wanadai kwamba fedha it's, I mean money, it's all about mindset.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukapata hela nyingi, lakini if you don't have a good mindset ni rahisi sana kuzipoteza. So na mimi ninakuombea kwa Mungu from there, Mungu akusaidie uweze kuzitumia vizuri. But let's go straight tuzungumzie habari ya kwamba kituo kinachofuata. Sasa umeshapata exposure. By the way, mimi naangalia a day before hujashinda ulikuwa na 10K, 11K nafikiri kwenye page yako. Yeah.
Yeah, 11.
Nowadays we are speaking about 20K. Yani ni kama 22K, ni kama imejiduplicate.
22. Yeah. Of course.
Yani watu uliokuwa nao kipindi unashinda na sasa hivi tunazungumzia wameongezeka mara mbili ya wale uliokuwa nao mara ya kwanza. Na hawa wote they are so excited kusubiria vitu kutoka kwako. Na umeshatupa kinagaubaga kwamba bwana, mimi bwana I'll preach Christ to the rest of my life. Nitamhubiri Yesu mpaka mwisho wa maisha yako yangu.
Yeah.
Next project ni ipi?
Next project ndo nipo nafanyia kazi right now, na record my own song ambayo watu sasa wamezoea kunisikia nikiimba nyimbo za watu, of course, kwamba unaimba nyimbo fulani, nyimbo fulani, and nimesha prove kwamba I'm good at it, and right now sasa ndo as a degree holder, as a minister, of course, kwa sababu tunafanya hii kwa huduma.
Okay. Okay. Ufanye cha kwako. Okay. Okay.
I want to, kuna kitu ambacho sana nilikuwa natamani kukipresent kwa Watanzania kabla hata sijaanza kushiriki, kwa sababu kuna nyimbo nilikuwa nimeziandika na kuna certain, yani sikuwa na nyimbo mbili peke yake tu ambazo sasa nimezipost.
Okay. Ambazo ziko kule YouTube.
Kuna nyimbo hata sikuzifanya kwa sababu najua bado it's not the right time, kwamba bado it haita reach so many people as I've intended, kwamba they drove me kuja kushindana na ni Bongo Star Search.
Okay. Okay.
Right now nimepata exposure and sasa ile kitu ambacho sasa ninataka kukipresent right now ndo muda sahihi, ndo tusubirie, of course it will be very nice.
Let's use it. Okay. Tusubirie, okay. Wow, that's so great.
Yeah.
Ya, ukipewa nafasi ya kufanya kolabo na mhudumu ama mwimbaji wa nyimbo za Injili, utafanya na nani?
Nikipewa nafasi, of course wote.
No. Just mention one. Bro, you have an exposure by the way. Mungu amekusaidia umepata hiyo neema na sasa hivi hapo ukaambiwa chagua fulani ufanye naye collab, utafanya na nani?
Okay. Hey, swali gumu. Sasa naona kama yani, swali gumu.
No. I know kuna yule mtu ambaye ni choice, kuna yule mtu ambaye yupo ndani ya moyo wa kwako. Umeona? Najua wote unaweza ukafanya nao, lakini kuna watu ambao yani you wish, unajua kwamba kama ningefanya collab na mtu fulani, that would be nice.
Si hiyo, tricky, very tricky. Okay, let me answer it like this.
Okay.
Kwamba sikuwaga, sijui kama ni kibaya ama kizuri, ila sikuwaga ile natamanio kwamba nikija kufanya na mtu fulani hivi. Honestly Sikuwaga nayo sana. Natamanigi sana kupresent kwanza cha kwangu mimi anyway, and
Umepresent cha kwako tayari tumekiona kwenye BSS.
ndio, of course, nakuja huko.
Okay.
Yeah, kwa lakini for now kwamba nikipata nafasi ya kufanya collab, I think nitatamani kwanza kufanya na Joel Lwaga because kabla ya hata sijafika hapa, Joel Lwaga yani ni mtu ambaye yani kwanza kunipokea huku Dar es Salaam in terms of my talent, alipostigi my cover ya Mimi ni wa Juu and akapost pale, akacomment vizuri kwamba it was the best cover kwa wale wote wamefanya in terms of ya live cover, yani sio kwamba recorded.
Maybe ni wajua. Okay. Recorded.
Na yeah, nakumbuka ni kati ya vitu ambavyo vilikujaga kuanza kunicholea njia ya kunileta kwenye ramani vizuri kwamba mjini pakoje, yani ndo mwaka wa kwanza wa mwaka 2018 mimi nimekuja Dar es Salaam mwaka 2018.
Pakoje. Okay.
Yeah, kwao from there mpaka leo tukawa tuna communicate, nini, amekuwa ni rafiki yangu.
Communicate. Yes.
Ni kwao ni mtu ambaye nitatamani kama ni cover nifanye na Joel Lwaga.
Kufanya naye collab. Okay, sawa sawa. Brother, upo kwenye mahusiano?
Ah ah.
Haupo kwenye mahusiano?
Hilo swali kusema kweli right, sijui kama naomba nisilijibu. Yaani hilo liko tu kwenye brackets.
Ipo kwenye bracket.
Yeah.
Na usumbufu sio kwamba ni mkubwa sana bro sasa hivi unajua uko kwenye spotlight exposure. Tupe mwanangu kashikashi za kule mjini, kashikashi za kule mjini DM, namba za watu wasiojulikana. Kashikashi ikoje? And how do you overcome those kashikashi?
Kwa upande wa Instagram, of course, kabla hata ya kuwa mshindi,
Ile spotlight tulivyoanza ile kashikashi zilikuwa nyingi.
ulivyoanza spotlight, of course kuna so many people come, wengi wanakukongratulate, wengi wanakushauri kwamba tufanye hivi na hivi, wengine wanakuombea, wengine yani wanakusifia, yani kwamba kuna sehemu fulani ulifanya vizuri, sehemu ulifanya. Kuna wengine bado watasema sasa ile sehemu nyingine umebolonga.
Of course.
Of course kuna wengine watasema very different, lakini na kuna wengine watatukuja in terms of love.
Love. I want to speak with those who come in terms of love.
Yes.
How do you suppress them? Unawachomoa vipi? Mtoto amekuelewa, mtoto namna gani vipi? Unamkimbiza vipi mzee?
Okay. Yani ukija akija hivyo sasa siwezi nikaweka bayana kwamba nafanya hivi na hivi kama ananisikia itakuwaje, ila so far wote at the end of the day ni kwamba after talking to them ni kwamba mpaka leo ni marafiki zangu wakubwa na ndo watu ambao wamenisupport sana, ndo watu ambao walikuwa na kunipigia kula sana na wamesambaza.
Okay. Okay.
Of course ni watu wote walikuwa wananipigia, wengi walikuwa wananipigia kula ambao yani karibia wote kwenye DM yangu, DM zangu, kwa sababu it's almost like 500 people, 600, 9, even yani unajua mpaka leo najitahidi sijamaliza hata hizo DM.
Okay. Kujibu DM ziko nyingi sana.
Kuna DM yani ziko mingi sijamaliza, ni so many.
Okay.
Najaribu every day kupunguza, every day najaribu, lakini na ukijibu si unajua unajibu kuna mwingine ana reply tena hivyo.
Lakini bado. Ana reply tena. Yeah.
Najaribu tena, napenda sana kuwajibu sana watu, mashabiki zangu, hizo wakiwa nishauri, wakiwa na wanatoa suggestion kwamba nifanye hivi, napenda sana kuwasikiliza kwa sababu kama ambavyo wafanyabiashara wanasema kwamba mteja ni mfalme, kwangu mimi mshabiki ni mfalme.
Ni mfalme by the way.
Hivyo napenda sana kuwa treat vizuri kwa sababu ndo at the end of the day ndo walionipigia kura, at the end of the day ndo ambao watakuja kusikiliza kazi zangu.
Okay, umeshinda. Okay.
Kwao ni watu ambao napenda sana kuinteract nao vizuri na najaribu sana kuhakikisha kwamba yani nipitie all the messages ambazo nimetumiwa na kuinteract na watu wote vizuri, hata kama amekuja kwa namna mbaya ya kuponda, ila at the end of the day bado nitatamani naye anielewe kwamba nina lengo langu ni hili na hili, na tuwe naye katika trend moja kwamba kwa tuna communicate vizuri.
Okay, that's nice. Okay. Moja sawa sawa. Tumeenda skuli vile vile. Shule tumesoma shule.
Yeah, of course.
Tuna level gani ya elimu?
Nimechukua Bachelor of Arts and Music na degree ya muziki nimemaliza mwaka jana 2021.
Music from where? From where?
UDSM, yeah, University of Dar es Salaam.
UDSM, wow, that's great. Yeah. Basi mimi nikushukuru sana Kamkubwa. If you have anything to say, tumefika mwishoni kabisa mwa interview kwetu. You can share your thoughts with us. Kwa gospel artist wanaokusikiliza ambao kwa namna moja nyingine they fighting For the position, they fight for the dreams and vision ambazo wako nazo, so you can talk to them, then tumalize program ya kwetu.
So far najiandaa vizuri na namuomba sana Mungu anisaidie kuja na kitu ambacho yani kitakuwa yani a blessing, much of a blessing to all the people and yani kikubwa sana sana naombeni jamani, niombee na vile vile tutarajie kazi very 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 good, very good, very good as mlivyo ni trust, mkaniamini, mkanipigia kura Watanzania wote mpaka nikawa mshindi namba 1, na hivyo hivyo sitawaangusha this time round. Nakuja na my own song ambao it will be very nice and it will be a blessing, na namuomba Mungu iwe hivyo, na naomba muendelee kuzidi kuniombea and don't forget to subscribe to my channel, Bryson Yohana kwa YouTube. Utaona pale kuna nyimbo mbili ambazo nilizifanya before kabla sijaja kushindana Bongo Star Search, and kazi nzuri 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 inakuja next year very soon.
Okay.
Yeah.
Here together with one of the baddest man. Tunamzungumzia Bryson Yohana kwa kile ambacho amekifanya BSS, ametuwakilisha vizuri kule, wapendwa watakatifu wa Bwana, by the way, na imekuwa nzuri sana. You are warmly welcome. Tutakuwa na show nyingine nzuri zaidi na siku nyingine huyu kamkubwa atarudi hapa. Don't forget to subscribe our channel Mfinanga, I mean Gadielson Mfinanga. You can subscribe it, but also to our page Mfinanga 15 Mavika Productions, Edward Fanuel, bila kusahau Joshua Pataduka. Kote huko tunapatikana na details nyingi kuhusiana na hapa utazipatia huko. Mpaka wakati mwingine, leo tulikuwa na Bryson Yohana, yeye anajiita J Bryson. Mzee mwenye vocal za hatari sana. Mungu akubariki sana. Bwana Mungu akutunze sana ndugu yangu.
Amen, asante sana.
Mungu akutunze sana.
Asante sana.
Okay.